Kuna kitabu ni kidogo. Itabidi shaihuma. Sawa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nari a'adana Allah minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain amin. Wa anil Mughira, tuko mlango wa fadhila za dhikri, mlango wa fadhila za dhikri. Wa anil Mughira ibn Shu'bah radiyallahu anhu, hadith kutokana na Mughira ibn Shu'bah bidhammi al-mim, wakati tuksar, wakati mwingine inaitwa al-Mughira ibn Shu'bah al-Thaqafi radiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, kana idha faragha min as-salati wa sallama, alikuwa akimaliza swala na akitoa salamu, qal, amsema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu al-mulku wa lahu al-hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Naam. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu. Muttafaqun alayh. Imepokewa na Bukhari na Muslim. Tupo. Mtume sasa tumesema dua za baada ya kutoa salamu ziko nyingi tu. Hadithi iliyopita kuna kusoma, kuna kusema astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Alafu kuna Allahumma anta salam minka salam tabarakta ya dha jalali wal ikram. Leo hii hapa la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma la mani'a lima ataita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dha jaddi minka jaddu. Zote ni dua za mtu akishakutoa salamu anasoma hizo. Ukitaka utahifadhi, ukitaka utaziacha humo kitabuni. Umezisikia tu basi. Fahamu eh? Lakini mwenye pupa akishajua ala akisoma hivi basi naona soma. Kwa hiyo na fadhila kubwa sana. Umeona kurasa kwenye simu? Eh? Umeona? Kwa hivyo hadithi inatokana na Mughira ibn Shu'ba, Mwenyezi Mungu amlaze radhi. Qal Ibn Shu'ba anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, kana alikuwa idha faragha min salati, akimaliza kuswali, wasalama, na akatoa salamu, qala, husema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, hapana mola basi kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, wahdahu, peke yake, la sharika lahu, hakuna jinsi ya mshirika wake, ana mshirika Mwenyezi Mungu. Lahul mulku, ufalme ni wake, walahu alhamdu, na himdi shukrani zake. Naam. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza. Allahumma, yeye Mwenyezi Mungu, la mania lima ataita, hakuna mwenye kuzuia ambacho umekitoa. Kitu ambacho Mwenyezi Mungu kishakitoa, ampa fulani, kawapa watu fulani, kapeleka pahala fulani, hakuna kuzuia, kishatoa. Wala mu'tiya lima manata, wala mu'ti lima manata, hakuna mwenye kutoa ambaye kile ambacho umekizuia. Na pahala kuna mvua, wanyama wanakufa, watu wanakufa kwenye ukame na njaa, hakuna anaweza kupeleka mvua. Shaikia kawekea mtihani huo, basi hakuna anaweza kuondosha, ni yeye Mwenyezi Mungu peke yake. Wala mu'ti lima manata, wala hakuna mwenye kutoa ambacho umekizuia.
Mwingine mwongeza wala radda lima qadaita, wala kuna mwenye kurudisha ambacho umekwisha kuhukumu. Hapa haipo eh? Wala yanfa'u dha jaddi minka jaddu, wala kuna hamnufaishi mwenye utajiri minka kwa kweli aljaddu utajiri hamnufaishi mtu utajiri wake hamnufaisha ikiwa amefanya mambo kwa ajili ya Mungu. Fahamu eh? Utajiri wake tu atajigomboa siku ya kiyama kwa sababu ya utajiri wake. Ah, wapi mpango hakuna. Utamgomboa utajiri wake kwa kutumia Kiuislamu, katoa sadaka, kasaidia, kafanya kheri, kahiji, katoa zaka kwa wakati wake, mambo ya wajibu aliyoambiwa yote anatekeleza. Ah, utamnufaisha kwa kweli, utamtetea sana. Wala yanfa'u dha jaddi minka jaddi, haitomnufaisha utajiri kwa kweli aljad wake daljadi, mwenye utukufu, mwenye mali yote haitomsha, mwenye hadhi pia unasema hadhi yake haitomnufaisha. Muttafaqun alayhi, hadithi ipo kwa Bukhari na Muslim. Pia hii unasoma katika itidali eh? Katika itidali unaongeza pale Rabba Allahumma sami Allahu liman hamida rabbana lakal hamd rabbana lakal hamdu wa shukru hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi min as-samawati wa min al-ardi wa min ma shi'ta min shay'in ba'd ahla thanaya al-majd haqqu ma qala rabbi wa kun wa kana la mani'a lima ataita wa la mu'tiya lima manata wa la radda lima qadaita wa la yanfa'u dha jaddi minka jadd. Yote unasoma kwenye itidali, ikiwa unaswali peke yako au imamu wa jamu mahsurin, imamu ya jamaa ya watu ambao wenye kudhibitiwa, wametamka kwa khiari yao, wamwambie imamu ule zidisha bwana, unachotaka kuzidisha. Alafu ikawa jamaa ya msikiti huo ni wao wao, haongezeki mtu, pia haitoshi, na ule msikiti huko njiani, uko ndani katika mji, ingipi kuzidi au zidi, kupungua hakuna neno. Ni wao wao waliomwambia imamu zidisha bwana, soma sura ndefu, ukirukuu tulizana kama jua limepatwa. Unafahamu? Ukija kwenye itidali kadhalika, kwa hiyo si ndefu, tulia kimya. Sisi tuko radhi tu, tuna kazi sasa tujiri, tuna shughuli, refusha sala, tuna haraka sasa. Waachie huko kwa mjini wafanye haraka haraka. Deniwe pakimiwa swali mbio mbio, dakika 5 2, tuwe salama, hata uradi hamna, kila mmoja anatoka. Haya, sio pia unasoma katika itidali, Allahumma la mani lima ataita wala mu'ti lima manata. Pia katika babu majaa akaandika wala radda lima qadaita, hakuna mwenye kurudisha, hakuna mwenye kurudisha ulikwisha kule hukumu. Wala yanfa'u dha jaddi minka jadd, wala haitomnufaisha utajiri kwa kweli mwenye utajiri hawezi kumnufaisha, utamnufaisha ikiwa kafanya mambo ya kheri. Muttafaqun alayhi, imepokelewa na Bukhari na Muslim hadithi hii, rahimahumullah. Wala yanfa'u dha jaddi, hainufaishi yule mwenye utajiri yule, hainufaishi bifati jim jadd alhadh wal ghina, hadhi, cheo, utajiri hainufaishi bwana mtu. Minka kwa kweli Mwenyezi Mungu indaka aljadu ai ghina, utajiri wake. Inama hakika si nyingine yanfa'u, inamnufaisha yeye inayatuka, msaada wako, wama qaddamahu min salih al-amal, na alichokitanguliza katika amali njema, hiyo itamnufaisha. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim, siku ambayo itanufaisha mali wala watoto. Kama Walid ibn Mughira alikuwa na mali nyingi, ankana thamani wa banini, kana thamani wa banini, alafu nasema aya ankana thamani wa banini
إذا تتلى عليه
idha tutla alayhi ayatuna, inasemaje?
قال
Hapana bwana, wewe unapenda kuteremka wewe unapenda kuporomoka kujiachia mlimani. Hapana, ankana thamani wa banini imo ndani ya sura gani? Suratul la uqsimu sijui biyawmil qiyama, ankana thamani banini. Haya taenda kutazama mtu mwenyewe. Haya hizo bwana, hataki kuzungumza. Ankana dhamana bani, kwa sababu ana mali na watoto ati ndio anajigamba, analeta tabu. Walid ibn Mughira kwa na watoto 100, anapokwenda na watoto kwa pamoja naye, watoto wa kiume tena, Watoto kiume Walid bin Mughira, babake Khalid bin Walid. Maanaye Khalid kasema alhamdulillah, sio kuna wengine mslimu, babake Khalid bin Walid, Walid bin Mughira kapewa akili, lugha ya Kiarabu anajua vizuri sana, kapewa mali, kapewa watoto, uhodari aliokuwa nao wa lugha, ndio akaona takabar na wale watoto na mali yake, akaona bora takabar. Alikurubia kusilimu lakini hakusilimu. Hatari kubwa. Ndio anasema hapa, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Na pia imepokewa alhamdulillah rabbil alamin, yahdikum Allah subhanahu. Imepokewa bikasri jim baada ya kusema aljaddu aljidd, wala yanfa'u dhal jiddi minkal jiddu. Sawa, aljiddu nini maana yake? Bimaana aljidd, bimaana aljiddi, bidii, kujipinda, fi taa. Hainufaishi mtu kujipinda akafanya bidii katika taa. Ay la yanfa'u dhal jiddi fiha jidduhu, haitomnufaisha mwenye bidii akajipinda katika taa, jidduhu, ule kujipinda kwake. Inama yanfa'u rahmatuk, kinachomnufaisha ni rehema yako ndio itakamnufaisha. Naona mambo hayo, rehema yako. Kama fi hadithi sahih, lan yunjia ahadun amaluhu, haitomuokoa, lan yunjia ahadan amaluhu, haitomuokoa yoyote amali yake. Qalu, wakasema sahaba waliokuwa pale ridwanullahi alaihim, wala anta ya Rasulullah, hata wewe basi amali yako haitakuokoa. Qala wala ana, hata mimi pia haitoniokoa, illa an yataghammadani Allahu birahmatihi, isipokuwa akinifunika Mwenyezi Mungu kwa rehema zake. Kwa hivyo rehema Mwenyezi Mungu ndio inafanya kazi, sio bidii yake mtu wala amali yake. Tupo akajigamba mtu akajiona na mali, akajiona shekhe, akajiona tajiri anatoa sana kabisa, shetani asije akamchezea. Muttafaqun alayhi, kwa Bukhari na Muslim. Haya, hadithi hii ya Mughira tazame nini faida yake. Anasema faida hii hadithi hii fi istihbabu hadha dhikri aqiba salawat, katika hadithi hii inapendekezwa kuleta dhikri hii iliyotajwa baada ya sala, limashtamala alayhi min alfadhi tauhid, min alfadhi tauhid, kwa sababu hadithi hii imekusanya matamko ya tauhidi, kumpwekesha Mwenyezi Mungu, wa nisbatu al-af'ali ila Allah ta'ala, na kunasibishwa vitendo kwa Mwenyezi Mungu tukufu, wakadha al-manu wal-ita wa tamami al-qudra, na pia kuzuia, kutoa na kutimiza kwa uwezo. Haya yote yanatoka kwa Mungu, binadamu hana chochote, akajiona na hodari. Wa fihi, na ndani hadithi hii almubadaratu ila imtisali sunani wa ishaatiha, kukimbilia kufuata sunna zile wa ishaatu, na kuzitangaza, kueneza sunna za Mtume sana. Wallahu ta'ala alam. Kama sababu alivyosimulia Mtume kafanya kadha kadha, basi mtu achukue afanye amali, sio akasoma hapa vile dua ina fadhila kubwa, faida yako mwenyewe ukisoma. Sasa nataka uhifadhi, kama ulikuwa hujahifadhi, kama unajua bahati yako ndio unaitumia, kama hutumii basi sasa kwanza sasa tumia, jua kwamba Mtume salama akitumia hii Sheikh salamu, usome vitu hivyo. Vitu vyote vitakiwa. Ijumaa ndio mtihani mkubwa, msiba sasa Ijumaa. Hakuna uraji. Fatiha baada ya sala ya Ijumaa. Mashekhe sasa wamesoma vipi soma Fatiha bwana? Nani aliyosema hakuna subhanallah, alhamdulillah? Nani kasema hakuna? Allahu akbar. Nani kasema hakuna baada ya Ijumaa? Abadetwi. Ni ujahili, hiyo inaonyesha ni ujahili huyo. Na kama akasoma, kwa nini anafanya hivyo? Kwa nini anafanya hivyo? Anakosesha watu fadhila bwana. Haraka anainuka mtu, yule khatibu anainuka naye anaeleza hutuba leo inasema kitu kadha kadha. Mwache akhi watu babesha watu kwa fadhila bure. Kuna nyaradi muhimu sio Ijumaa kusoma, hazisomi chochote. Fatiha patasoma mambo mengine wababeshane watu. Tusome lam nashrah, si sunna. Tusome si wal asri, tusome nanzalnao saba, sijui basi tu shetani anababesha watu kuliko shetani bwana. Hivi ambavyo ndio vina thawabu kweli kweli, kafanya Mtume sana, ukimiiga Mtume sana unapata thawabu nyingi. Hivi vyote shetani anababesha watu.
Inuka watu baridi Jumaa bwana, Jumaa kwanza unaingia hata ubao umeukosa, kisha utatoa salamu pia, alafu unaje kutoka na mapema. Uone kama unajitia hasara mwenyewe bwana. Unakuja kwanza watu wanaswali, kisha kutoa salamu unatoka, unakwenda wapi shekhe? Kuna nyaradi bwana, zote hizi zote unasoma, kisha kuna zile nyingine zinaongezeka. Kusoma suratul Fatiha 7, suratul Ikhlas 7, Qul a'udhu bifalaq 7, Qul a'udhu binnas 7, kikao kimoja pale baada ya swala ya Ijumaa. Kuna fadhila chungu mzima. Kuna kusema subhanallah bihamdi, subhanallah alazim bihamdi, astaghfirullah mara 100. Ukisoma hizo wewe unasamehewa madhambi madhambi ngapi? 100,000. Katika madhambi 100,000 makosa yako unafutiwa. Wazee wako 45 si unafutiwa makosa yao. Wewe ukisoma hivi subhanallah subhanallah bihamdi, subhanallah alazim bihamdi, astaghfirullah. Hivi hivi tukageuza na ukazidisha subhanallah bihamdi, subhanallah alazim wa bihamdihi, astaghfirullah. Tofauti na ile asubuhi. Ya asubuhi subhanallah bihamdi, subhanallah alazim, astaghfirullah. Una faida baada ya Jumaa. Basi watu kushatoa salamu, utakuta kuna mazungumzo yanazungumzwa pale, au kuna michango inazungumzwa. Michango. Wamekuja watu, mwachia kwa mambo kuleta mambo kijinga bwana. Mambo kijinga kabisa, yani watu wanapotezeana fadhila watu. Kama amesoma kwa nini mtafanya hivi? Kama akasoma kwa nini anafanya hivi? Yaani amehtari kukosa fadhila. Anatangaza michango anafanya. Na kama hakusoma ni ujinga mkubwa. Mambo yako wazi bwana kwenye vitabu, hadithi za Mtume sallam kusoma fiqh. Watu hawataki kufuata. Sasa wanakosesha na wenzao, lakini wengine wakubali. Wanabaki sehemu zao, watu unaona kama watu wajinga kwa safu za nyuma kwamba analeta nyiradi zao kwa uzuri, wanaachia huko mbele, wanatimka timka wote wale. Na ikiwa na kuna maiti ndo kabisa patazungumzwa pale, watu wasimame wima, hata baada kuswali maiti pale, zile nyiradi baada ya swala zile hawajasoma zile, fata tu fadhila, wamezikosa zile fadhila za zile nyiradi za baada ya swala. Mtu akisimama zimemfuta, akisoma atapata thawabu, lakini sio kama vile thawabu inapatikana pale pale, kwa sababu Mtume sallam akusimama akaenda. Imamu, tusikilize vizuri, imamu ana uwezo kutoka kwenye mihrab akaenda upande atakao, na zile fadhila hazimfutu. Imamu peke yake anaweza kuinuka pale kwenye mihrab akawaacha watu waendelee na uradi wenyewe, si lazima imamu kaa kiblani, kenda zake kote pale akaa. Alhabib Said Ali Badawi Allah yarhamu, akishakutoa salama alikuwa anaondoka pale kiblani, huyo atafuta upembe na mara nyingi anaweza kukadishani pale anakaa anakuta uradi. Nakumbuka vizuri sana mimi kaona mbona kumbe nilikuwa mimi sijasoma, hata nilipokuja kujua nikajua jitu hili fakihi kweli. Kwa sababu gani? Anatoa nafasi, anataka kuondoka, sunna kusimama imamu kisha maamuma. Anataka kuinuka atainuka, baada ya kisha kuinuka yule bado atakuwa hajamfunga, atasoma nyaradi zake, anataka kukosa, ana haraka zake, atatoka mtu. Lakini maamuma akiondoka pale akakosa fadhila. Ukisimama tu fadhila za zile nyaradi zote pale, ukisoma utapata thawabu za kusoma kama kawaida, sio kama baada ya swala ilipofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu ajue hilo. Sasa nyaradi hizi pala pake pale pale kabla kuinuka. Asitaki akadanganywa na mtu ati yuko njiani aende zake wapi? Anajidanganya mwenyewe. Atakuwa anasoma tu atapata thawabu za kusoma subhanallah kama ilivyotajwa kwenye hadithi, lakini sio thawabu zile za kukaa pale pale. Zile ni thawabu nyingi kweli kweli, kwa sababu zile nini, unamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya, kwa hiyo hiyo ndio faida hadithi hii. Kwa hivyo nyiradi mtu asiwache kuzisoma hizi za baada ya swala, zinapuzwa sana hizi, watu wengi sana wanaziwacha hizi, watu wengi kweli kweli, tena wengi sana, takriban wengi sana katika wanaoswali, hususan pakiingia majeneza misikitini, hasomi chochote. Asalamu alaykum warahmatullah, leteni jeneza. Nani alisema tusome uradi? Yaani tunakimbiliani maiti keko toka jana, ati dakika 5 hiyo uradi ati tunachelewa imekuwa maiti toka jana, si watu wana haraka wazike toka jana basi. Kafa mchana maiti jana, jioni wazike, au magharibi au usiku au asubuhi leo au mchana alasiri, ati baada ya swala tu hakuna kusoma uradi, leteni jeneza. Alafu pale patasimamiwa watu wako wima wima, wanakosa fadhila za kwenye radi. Sasa hadithi maiti huyu, siku kuna mtu tunamngojea alikuwa yuko Ulaya, mtu wake, story nyingi zile tupoteza wakati.
Pashadhiniwa, kuna sunna zile za alasiri. Utamsikia mtu salini raka mbili. Nani anakuambia uambie watu salini raka mbili? Anaamrisha mtu salini raka mbili. Au tukishaswali, tukishakuadhiniwa, patakimiwa, tutaswali alasiri au adhuhuri, kisha asaliwe maiti. Adhuhuri ina neno. Adhuhuri kabla na baada ya kusali hata baada ya sala adhuhuri. Lakini sio alasiri. Fahamu? Turudi nyuma tena. Adhuhuri ina neno vipi? Tutakuwa tena kurudi nyuma tena. Haya. Kwa hivyo hadithi hii tumefahamu. Wa Abdullah ibn Zubairi radhiallahu anhuma, inatokana sana Abdullah bin Zubair, mtoto wa Sayyidina Zubair, Zubair ibn al-Awwam. Zubair huyu mtoto wa shangazi yake Mtume sallam, mama yake Safia binti Abdul Muttalib, amesilimu shangazi yake Mtume sallam radhiallahu anhuma. Na huyu Zubair ni mmoja katika waliobashiriwa pepo katika kundi la watu 10, mtoto wake huyu Abdullah. Na huyu Abdullah mama yake anaitwa Asma bintu Abi Bakr Siddiq radhiallahu anhuma. Huyu Abdullah ni mtoto Asma, Asma mtoto Sayyidina Abubakar Siddiq. Asma ni yule tunamsoma alikuwa akimpelekea Mtume sallam chakula yeye na babake alipofanya hijra, alipokaa katika lile pango, akapeleka chakula mwanamke Quraysh, anatoka Maka mjini anapeleka kwenye jabali ile chakula kule, alafu anarudi kwa siri asionekane. Mwanamke peke yake, mwanamume peke yake leo kama uende uwezi kwenda. Mwanamke alikuwa shujaa, radhiyallahu anhum. Bas man Abdullah ibn Zubair, ndio Abdullah bin Zubair, Mwenyezi Mungu amwenye radhi na babake huyo Al-Qurashi Al-Asadi bilfati bana, kana yakulu, anasema alikuwa anasema dubura kulli salati, ya baada kila swala, hina yusallimu, wakati akitoa salamu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hakuna tazama ilivyo, Wala hawla wala quwwata illa billah la ilaha illa Allah wala na'budu illa iyyahu mukhlisina lahu din walau karihal la ilaha illa Allah wahdahu la ilaha illa Allah wala na'budu illa iyyahu lahu an-ni'matu wa lahu al-fadlu wa lahu ath-thana'u al-hasan la ilaha illa Allah mukhlisina lahu din walau kariha al-kafirun. Yote hizo ukija na vitabu vya fiqh wamekupangia katika Busha Karim. Sawa. Qala Ibn Zubair, amesema Ibn Zubair, wa kana Rasulullah sallam, na alikuwa Mtume sallam yuhallilu baina duburi kulli salati, akileta tahlili baina kila swala. Mfahamu? Akileta tahlili la ilaha illa Allah baada kila swala. Rawahu Muslimun, hadithi kaipokea ni Imam Muslim rahimahullah. Tayib. Wa an Abdullah ibn Zubair radhiallahu anhuma, inatokana sana Abdullah bin Zubair, Mwenyezi Mungu amwie radhi na babake, annahu kana yaqul, hakika yeye alikuwa anasema dubara kulli salati, baada ya kila swala, hina yusallimu, wakati akitoa salamu. Nani anasema hivi maneno haya? Hey. Humu yatuambia nani? Inaonyesha ni Mtume sallam. Mfahamu? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kana yakulu, kwa kisema dubara kulli salati, baada ya kila swala, hina yusallimu, wakati anatoa salamu anasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alafu anasema wala hawla wala quwwata illa billah. Kisha anaendelea anasema la ilaha illa Allah wala na'budu illa iyyahu lahu an-ni'matu wa lahu al-fadlu wa lahu ath-thana'u al-hasanu. Hizo zote ni radi baada ya swala mtu anasema lahu la ilaha illa Allah mukhlisina lahu din walau kariha al-kafirun. Haya, la ilaha illa Allah la sharika la shayfasiri wala hawla wala quwwata illa billah. Hakuna jinsi ya ujanja ya kuweza kuacha maasi, hakuna jinsi ya ujanja kuweza kuacha maasi, wala quwwata, wala kuna jinsi ya nguvu ya mtu kufanya taa illa billah, isipokuwa kuafikiwa na Mwenyezi Mungu. La ilaha illa Allah wala naabudu illa iyyah, hatumwabudu isipokuwa ni yeye peke yake ndio tunamwabudu Mwenyezi Mungu. Lahu neema, yeye ndio mwenye neema, walahu alfadl, na yeye ndio mwenye fadhila, walahu thanau alhasan, yeye Mwenyezi Mungu ndio mwenye sifa nzuri. La ilaha illa Allah Mukhlisina lahu din, hada kumtakasia yeye Mwenyezi Mungu dini, walau kariha alkafirun, hata kama watachukia makafiri. Qala Ibn Zubair, Ibn Zubair amesema wakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallam yuhallilu bihinna, akizileta tahlili hizo dubara kulli salatin, baada ya kila swala. Anasema fi taghlibu lahu, kushindisha kwamba akileta tahlili ikitumika sana, lakini kuna tahlili la ilaha illallah kama ile ya nyuma, lahul mulku wa lahul hamdu, la ilaha illallah la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir wala hawla wala quwwata illa billah, kisha la ilaha illallah wala na'budu illa iyyahu, lahul ni'matu wa lahul fadlu wa lahu sana'ul hasan, alafu la ilaha illallah mukhlisina lahu din, la ilaha illallah zimetawala. Ndio akasema taghlibu, aliposema kwamba yuhallilu, maana yake anasema taghlib ala baki fi dhikri fi taghlibun, fi taghlibun lahu, kwa ile la ilaha illallah ala baki dhikri, juu ile dhikri zilizobakia zile mahu, kwa sababu ni sharafi alayhi, kwa sharafu iliyokuwa nayo ile la ilaha illallah. Tayib, dubara kulli salati, yani kila baada ya swala faradhi maktuba, salatu maktuba, salatu faradhi. Rawahu Muslimun, hadithi amepokea Imamu Muslim rahimahullah. Anasema fawaidul hadith fihi mutaba'atu sahabati radhiyallahu anhum li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi aqwalihi wa af'alihi. Hadithi hii inaonyesha kufuata kwao masahaba ridwanullah alaihim, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno yao, maneno yake Mtume sallam na vitendo vyake, wanamfuata na kwenda naye sambamba, hawapitwi na kitu. Wa fihi, na ndani hadithi taalimu nasi hadi nabii sallallahu alaihi wasallam, kufundishwa watu uongofu wa Mtume sallam au huda nabii sallam, uongofu wa Mtume sallam. Wa fihi, na ndani hadithi sunnatu nabii sallallahu alaihi wasallam akiba faraghi min salatihi, sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumaliza kwake swala, Mtume akifanya mambo gani? Ni haya. Wa fihi, na ndani hadithi alhathu ala dhikri almadhkur, kuhimiza juu hizi dhikri zilizotajwa akiba salawati, baada ya swala hizi tano za faradhi. Lima fihi, kwa liyomo ndani yake, min tauhidi lillahi taala, kumpwekesha Mwenyezi Mungu mtukufu, wa iqrari biubudiyatihi, na kuthibitisha kukiri kwamba yeye ndio akuabudiwa tu Mwenyezi Mungu peke yake, wa wahdaniyatihi, na kumpwekesha Mwenyezi Mungu, wa qudratihi, na uwezo wake, wa annahu subhanahu wa ta'ala, na hakika yeye Mwenyezi Mungu takatifu mawe ni wake taala na mtukufu, walmun'imu, yeye ndio mwenye kuneemesha, walmutafaddil, ndio mwenye kutoa fadhila zake, ala ibadi, juu ya waja wake, wa huwa almustahiqu likulli wasfin jamilin, yeye ndio mwenye kustahiki kwa kila sifa iliyo nzuri, munazzahun ani naqais, yeye ni mwenye kutakaswa, mwenye kuepushwa na kila sifa pungufu, waradhaili, na mambo matevu, mambo dhalili dhalili. Wa fihi, na ndani hadithi tajdidu alahdi lillahi taala biifradihi, kufanya upya ile ahadi kwa Mwenyezi Mtukufu kwa kumpwekesha bilubudia. Kila wakati wewe unamtakasia Mwenyezi Mungu kwamba hapana mola kwa kuabudu kwake isipokuwa ni fahamu. Na walau kariha ahlul kufr, hata watu wa makafiri mbona sema sana la ilaha illa Allah, adhana hizo zinawakera kweli kweli, wote na ambao wakasiriki, lakini ndio inapotakiwa Mwenyezi Mungu atakaswe. Wallahu ta'ala a'lamu, na Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye ajuaye. Tayib. Wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi kutoka na Abi Hurairah, Mwenyezi Mungu amwilie radhi, sahaba mtukufu huyu yake Abdurrahman bin Sakhrin, anna fuqara almuhajirin, hakika wale mafukara wale wa muhajirin waliotoka Maka kwenda Madina, atau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walimwendea Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, faqalu, wakasema dhahaba ahlu duthuri bidarajati alula, Wameondoka, wamepita watu wenye mali nyingi na wameondoka na daraja nyingi wao wenyewe, alafu akafafanua naam, wameondoka pia wanaimi almuqimi, na starehe ya milele ya daima. Yusalluna kama nusalli, walikuwa wanaswali kama tunaposwali sisi. Wayasumuna kama nasumu, wakifunga kama sisi tunapofunga. Walahum fadlun min amwalin, wana kitu fadhila wao kutokana na mali si wao. Yahujuna, wanahiji. Wayatamiruna, wanafanya umra. Wayujahiduna, wanapigana jihadi, wanakwenda na vitu vyao na silaha zao na vyakula vyao na vipando vyao. Wayatasaddaquna, wanatoa na sadaka. Sisi hatuna vitu hivyo. Muhajirina na wao ndio wala hao walikuwa katika hali sufa. Faqala, Mtume sana akasema, ala uallimukum shay'an, hivi siwafundishi nyinyi kitu? Tudirikuna bihi man sabaqakum, mtawadiriki mtawapata kwa kitu kama hicho waliokutangulieni nyinyi, mtakuta katika daraja, mtakutana nao. Watasbiquna bi, na mtawashinda kwa kitu kama hicho. Watasbiquna bi, na mtawashinda, mtawatangulia. Tazama Mtume za salam anataka kila mtu katika umma wake apate, sio kwamba wale basi wapiga jihadi wameshia bali kabaki vile vile tumia jihadi. Anataka na hao wafike nao kule. Kila mtu akipata daraja peponi, ndio yale aliyosema Mtume sallam, ahibba linasi ma tuhibbu linafsika, anawapendelea hawa waliokuja na mashtaka yao haya, malalamiko yao, wafike kule kule kama daraja walofika wale jamaa waliopiga jihadi na mali zao wakatoa wakafanya hicho wakafanya hicho. Anataka na wale wafike, kwa sababu nafsi yake Mtume naye anapenda kufika kule sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo anawapendelea nao, ndio hiyo ahibba linasi ma tuhibbu linafsika. Sipate faida ukaficha ukasema hii peke yangu nataka nipande daraja peke yangu. Hata watoto wako utakufundisha. Hata watoto wanataka siku ya kiyama natazame nione mimi niko juu. Ugonjwa. Fanya pengine mtoto atakuwa na bidii kuliko wewe. Pengine mtoto akuvute wewe na akili yako unaona wewe utavuta, maana ndio una amali nyingi wewe. Unajua una dada ati mimi watoto nitawavuta mimi, unajuaje? Kiyama kila mtu ajui rabbi binafsi bwana. Kwa hivyo ukipata faida toa. Watasbiquna bi, na mtawatangulia mkawashinda, mtakuwa mko mbele kwa kitu kama hicho. Man ba'dakum, watasbiquna bi man ba'dakum, watakuwa nyuma yenu wale mtawashinda. Wale wa mbele wale mtakuwa nao, na wale kuja nyuma yenu mtawatangulia, mtakuwa mmewashinda. Mtume sana mkatoa dozi hiyo. Wala yakunu ahadun afdala minkum, wala hatakuwa yoyote mbora zaidi kuliko nyinyi, illa isipokuwa man sanaa, atakayefanya mithla ma sana'tum, mfano kile ambacho nyinyi mmekifanya, basi huyo atakuwa sambamba, atakuwa na nyinyi sawa sawa. Tuko qalu bala, wakasema kwa nini ya Rasulullah? Pale aliposema ala ualimukum, tufundishe, ala una bidhaa kama hiyo sisi tunaitaka tupe. Bala ya Rasulullah, kwa nini tufundishe? Qal, Mtume sana akasema tusabihuna, muwe mnamsabihi Mwenyezi Mungu, watuhamiduna, subhanallah ndio tasbihi, tusabihuna, watuhamiduna, mnaleta tahmidi, mnasema alhamdulillah, watukabiruna, mnaleta takbiri, mnasema Allahu akbar, khalfa kulli salatin, baada ya kila sala. Alafu nasema baada ya sala kuna uradi, hamwachi akhi nini kubabisha watu. Sasa hivi sasa khalfa kulli salatin, baada ya kila sala. Alafu watu wanainuka wanasema Mtume hakuleta nyaradi wala maswahaba hawakukaa kuleta nyaradi. Babishwa bure. Yote nini? Kutokusoma, kushika kitabu. Ndio kumwacha shekhe anatoa maudhui tu, anaeleza muhadhara, wewe huna kitabu, shekhe asema naona kubali. Shika kitabu shekhe. Anza kushika vitabu vya usikilize upate faida. Kapita ndivyo shekhe, unajua pale kapita hivyo. Kuna kitu kakiruka shekhe, kuna kitu umekiacha hapo. Utajua yeye kumbe na wanafunzi wamezunguka. Basi tusabihuna watuhamiduna watukabbiruna khalfa kulli salatin, mnaleta tasbihi na mnaleta tahmidi. Tasbihi ni subhanallah, tahmidi alhamdulillah, na takbiri Allahu akbar. Khalfa kulli salati, baada ya kila swala tano zile za sala za faradhi. Mara ngapi? 33, mara 33. Subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33. Tupo? Qala Abu Salih Arrawi, amesema huyu Abu Salih Rahimahullah, rawi huyu an Abi Huraira, kutoka Abi Huraira, lamma suila an kayfiyati dhikrihinna, zama alipoulizwa Abi Huraira radhiallahu anhu na hizi dhikri hizi, kaifia za hizi dhikri hizi, qala, akasema yaqulu subhanallah walhamdulillah wallahu akbar hatta yakuna minhunna kull hatta yakuna minhunna kaannahunna 33, kulluhunna hatta yakuna minhunna kulluhunna 33, mpaka inakuwa kila mmoja katika hizo unasoma mara 33 kama tulivyotaja, idadi yake 33. Muttafaqun alayhi, kuna Bukhari na Muslim rahimahumullah. Wazada Muslim, amezidisha Imam Muslim fi riwayati, katika riwaya yake, sio kama kazidisha, ndio alipopokea. Faraja fuqara almuhajirina ila rasulillahi sallam, wale mafukara muhajirina walimwambia Mtume kwamba dhahaba ahlud duthuri bil ujuri bidarajati alula, sio hadithi nyingine ni dhahaba ahlud duthuri bil ujuri, au sio? Au sio? Wameondoka watu wenye mali nyingi, wameondoka na ujira mkubwa. Hii dhahaba ahlud duthuri bidarajati alula, wameondoka wamepita watu wenye mali nyingi, wameondoka na daraja za juu kabisa. Sasa riwaya nyingine aliyopokea Imam Muslim inasema faraja fuqara almuhajirina ila rasul sallam, wakarejea wale muhajirina wale mafukara wakamrudia Mtume sana, faqalu, wakasema samia ikhwanuna ahlul amwali bima fa'anna. Anamwambia Mtume, bwana wewe umetupa sisi nyiradi tuzisome hizi. Ah, jamaa ahlul amwali, watu wenye mali hawa, wao mfukara maskini tu, ahli sufa, watu wa pale pale msikitini huko wanakaa pale, wao ndio wamepewa dozi kwamba hawana kazi wala la hoi, muhajirina hawana mbele hawana nyuma, pale Madina wamefika. Akasema hichi kisomo ulichotupa hichi, kuna jamaa huyu bwana na mali manswari wametusikia bwana, sisi tunasema subhanallah alhamdulillah Allahu akbar, wametusikia sisi, waenda kumwambia Mtume sallam. Haya, fafalu mithla, na wao wakafanya kama hivi tunavyofanya sisi, hawakusubaa ala wana nini, ambao peleka peleka vidole. Kuna vitu umepokea kutoka Mtume nini? Subhanallah, ni nini? Alhamdulillah, kisha Allahu akbar. Mambo haya vipi? Baada ya swala mara ngapi umesoma vyote? Mara 33. Sasa ala hivyo kasema nani hivyo? Mtume sallam, na wao kaingia anallah baada ya swala. Sasa kumshtakia Mtume, bwana hawa watu bwana watufuata sisi, itakuwaje mambo haya? Umefahamu? Wakamwambia Mtume, bwana hawa jamaa bwana sema faqalu, akasema samia ikhwanuna, ndugu zetu umesikia ahlul amwali, wenye mali, bima fa'alna, haya tunafanya. Fafaalu mithla, wakafanya nao mfano huo, wanaendelea nao. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema dhalika fadlullahi yutihi man shaa, ambaye hizo fadhila za Mwenyezi Mungu anampa mtu akae. Sasa mimi nizuie kwamba isiwafikie habari wao, itakuwaje hivi? Kila mmoja sasa, fastabiqul khairat, shindananeni sasa katika mambo ya khairi. Kila mmoja anasema ala, msikia basi nitaongeza dozi, je, msinakwenda kazini huko, basi tuko hapa kwenye sufa hii tutaleta nyadadi hizi kweli kweli. Tushindane sasa. Wakija baba baada ya swala wanakwenda kwenye makazi. Kwa hivyo wakaona wameziliwa. Haya, Mtume akamwambia hivyo, akajibu akamwambia dhalika fadlullahi yutihi man yasha, hizo fadhila za Mwenyezi Mungu anampa mtakaye Mwenyezi Mungu. Wallahu dhul fadli alazim, na Mwenyezi Mungu ni mwenye fadhila kubwa. Ad-duthur, nini ad-duthur? Jamu dathrin. Dathrin ni mufrad, ad-duthur ndio jamu. Bifati dali wa iskani thai, dathrin ni muthallatha, senye nukta tatu. Huwa almalu kathiri, mali nyingi, ndio maana yake. Hadithi imekwisha bwana. Naam. Kwa hivyo hadithi hii pia inaonyesha katika zile nyiradi baada ya swala, kumbe mtu anaileta subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33. Unatimiza na la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, inatimia 100. Au unasema Allahu akbar kabira alhamdulillah kathira subhanallah bukratan asila, inakuwa ni ya 34 hiyo, unatimiza 100. Kwa hivyo hizo ndo nyaradi baada ya swala. Alafu naambiwa baada ya swala hakuna nyaradi, hakusema Mtume sana wala hakukaa na maswahaba. Utakuja kusikia maswahaba ikaa pamoja na Mtume sana wakisoma nyaradi hizi tena kwa sauti, Katika ni ada, maana desturi iliyokuwa katika Mtume sana sana. Abdullah bin Abbas anasema niko nyumbani na radhiallahu anhu, nikiwasikia watu Mtume sallam baada ya swala, najua kwamba watu wameweza kuswali, kwamba nasikia nyiraji watu wanasoma. Habari hizi kazitaja mwenyewe Ibn Taymiyyah katika fatawa yake. Sasa mawahabi sijui namna gani mashehe wao vitu vyote vipingao mashehe wao wanavithibitisha wao, sijui shehe wao ni shetani, shehe wao shehe wao ni shetani. Walaki hawa wakisema ni mawahabi, hawa kina Sheikh Ibn Taymiyyah, Sheikh Islam, kina al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya, hawa wote mapito yao sio wao. Wanathibitisha vitu hivi watu wavifanya, wanathibitisha wao wenyewe, wanahimiza hasa mtu alete hivi hivi nani katika mwendo mzuri. Wao wanapinga, sijui shekhe wao ni shetani kweli. Tena kama wazungu kweli, fatwa zote anawafutia yeye. Msiende kokote, msizunguke kokote, semeni tu, kasema Ibn Taymiyyah, semeni ndio anavyosema sijui Sheikh Muhammad bin Wahhab, semeni kasema. Waongo tu bwana, shetani anadanganya. Haya, hadithi hii imekwisha hapo. Faida yake ala, hamna faida yake, ishatangulia hadithi sherehe kila huko nyuma imetangulia kweli. Basi na sisi tufike hapo. Tumesema hadithi ngapi? Tatu, sio? Au mbili? Naam, tumesema tatu.
Tatu.
Naam, tumesema zaidi ya tatu pengine.
Al-Mughira bin Shu'ba na Abdullah bin Zubair na Abu Huraira. Tatu.
Haya, wallahu wa rasuluhu a'lam. Waffaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu Allah. Tutakuja kuondoka wa anhu, yani huyo Abi Hurairah, sio? An Rasulillah sallam qala man sabbaha Allah fi duburi kulli salati 33 wa hamida Allah 33 wa kabbara Allah 33 wa qala tamam al-mi'a la ilaha illa Allah wa la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir ghufirat khatayahu wa in kanat mithla zabadi al-bahr. Shazima. Haya, tutakuja kuondoka hadithi hiyo, rawahu Muslim. Wallahu wa rasuluhu insha Allah taala.